Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump asema atapambana kisheria kufuatia uamuzi wa mahakama ya rufaa kukataa kuirejesha amri yake ya muda ya kuzuia watu kutoka mataifa 7 yenye Waislamu wengi. Wanasiasa wanaoegemea siasa kali za kizalendo za mrengo wa kulia waendelea kupata umaarufu mkubwa barani Ulaya wakati mataifa kadhaa yakijiandaa kufanya uchaguzi mwaka huu. Huku Saudia wakiwa wanunuzi wakuu wa mbuzi Zambia, wasiwasi ni iwapo wataweza kutosheleza soko la nyumbani Zambia. Katika michezo, matumaini ya mwanariadha wa Afrika Kusini Caster Semenya kujiongezea dhahabu ya Olimpiki. Ni baada ya Mrusi Maria Savinova Farnosova aliyeshinda mjini London kuvuliwa medali hiyo kwa kosa la utumiaji dawa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais Trump amekasirishwa sana na uamuzi wa mahakama ya rufaa kwa kukataa kuirejesha amri yake ya kuzuia kwa muda watu kutoka mataifa 7 yenye Waislamu wengi. Amesema usalama wa taifa umo hatarini na atapambana kisheria. Majaji watatu kwa pamoja wamekataa kupitisha uamuzi wa kwanza. Mwanasheria mkuu wa jimbo la Washington Bob Ferguson aliyewasilisha kesi ya kwanza kisheria amefurahia uamuzi huo. Amesema inaonyesha jinsi gani sheria ya Marekani inajumuisha kila mtu akiwemo rais. Hivi sasa kesi hiyo inatarajiwa kufikishwa katika mahakama kuu. Suluma Kasim anaelezea zaidi.
Of the office upon which I am about to enter.
Katika uteuzi wake wa mwanasheria mkuu ulioleta utata, Donald Trump amesema ni enzi mpya ya sheria nchini Marekani. Seneta wa zamani Jeff Sessions sasa ni afisa wa juu wa utekelezaji wa sheria nchini Marekani, huenda akawa amepunguziwa kazi yake. Marufuku ya ghafla aliyoiweka Donald Trump ya kuwazuia wageni kutoka mataifa 7 yenye Waislamu wengi kuingia nchini imesababisha vurugu katika viwanja vya ndege na maandamano kote nchini. Baadaye tena wiki iliyopita, jaji wilaya katika eneo la Seattle ametoa uamuzi kwamba wageni waingie nchini, na sasa mahakama ya rufaa ya San Francisco imeunga mkono uamuzi huo. Miongoni mwa hoja walizotoa ni kwamba hakuna yoyote katika mataifa hayo 7 waliofanya shambulizi nchini Marekani. Uamuzi huo ulimuudhi sana Donald Trump. Akaandika, tutaonana mahakamani, usalama wa taifa letu umo hatarini. Hii ilimfanya kiongozi mmoja wa mahakama, gavana wa Washington Jay Inslee, kujibu, Rais, tumepambana mahakamani na tumekushinda. Hata hivyo, rais anaamini atashinda tu. Kukata rufaa katika mahakama ya juu nchini inaelekea hivi sasa mahakama kuu huenda ukaacha uamuzi huo mikononi mwa mahakama ambayo sasa imegawanyika sana. Uamuzi huo uliofungika utaziacha mahakama ndogo kujiamulia. Bwana Trump anasisitiza kwamba amri aliyoiweka ni kwa sababu ya kulinda Marekani kutokana na tishio la ugaidi, lakini bado haikuthibitishwa kama amri hiyo ni kinyume na katiba. Hadi pale atakapofikisha yake mahakamani. Kwa sasa wakimbizi kutoka duniani kote na pia raia wa yale mataifa 7 yenye Waislamu wengi wanaendelea kuingia nchini. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Kenya imetangaza kwamba ukame umeathiri eneo kubwa nchini humo kiasi kwamba limekuwa ni janga la kitaifa. Rais Uhuru Kenyatta ameomba msaada wa ndani ya nchi na kimataifa wakati serikali ikiimarisha juhudi zake ikiwemo kuongeza ugawaji wa chakula. Ukame huo umeikumba karibu nusu ya kaunti zake 47. Bwana Kenyatta pia amesisitiza kwamba kutakuwa na uwazi katika ununuzi wa chakula na vitu vingine nchini. Ameahidi kukabiliana thabiti na yeyote atakayetumulia janga hili kwa kujinufaisha.
Chama cha upinzani nchini Afrika Kusini DA kinafikiria kuchukua hatua za kisheria kutokana na vikosi vya usalama kutumia moshi wa pilipili bungeni jana usiku kulipotokea vurugu wakati wa hotuba ya taifa, ambapo wajumbe wa EFF waliondolewa kwa nguvu bungeni na wajumbe wa chama cha DA wakatoka pia. Polisi nchini Ufaransa wamesema msichana mwenye umri wa miaka 16 ni miongoni mwa watu wanne waliokamatwa na polisi wanaopambana na ugaidi katika mji wa Montpellier kusini mwa nchi hiyo. Wanashukiwa kupanga kufanya shambulio katika eneo la kitalii ambalo halikutajwa. Maofisa walipopekua wamekuta vifaa vya kutengeneza mabomu. Mwaka wa 2017 umepewa jina mwaka wa uchaguzi, ambapo kutakuwa na uchaguzi katika mataifa ya Ujerumani na Uholanzi pamoja na Ufaransa. Tayari nchini Ufaransa, Marine Le Pen anaonekana kuvuta mashabiki zaidi kabla ya mchujo wa kwanza wa wanaogombea urais mwezi Aprili. Wanasiasa wanaoegemea siasa kali za kizalendo za mrengo wa kulia wamekuwa wanapata umaarufu mkubwa katika mataifa hayo matatu na Ulaya nzima kwa jumla. Wamekuwa wanauza sera zinazowavutia wengi za kuwazuia wahamiaji na kupiga vita itikadi kali za Uislamu. Esther Kahumbi anaarifu zaidi.
Kote barani Ulaya, wanasiasa wanaoegemea siasa kali za kizalendo wamekuwa wanaowavutia wapiga kura wengi. Sawa na mwanasiasa mchekeshaji wa Italia Beppe Grillo, ahadi za kufurahisha ziwe zimetamkwa au kuimbwa zinavutia.
Il populismo è una bellissima parola.
Mimi najivunia kuwa mmoja wa wanasiasa wanaokwenda kinyume na mfumo uliopo.
Dire di no.
Tunahitaji kusema la. Kuna sehemu ya jamii nchini Italia na duniani kote ambayo haina chochote. Bila shaka tutaibuka washindi katika uchaguzi ujao.
Na wanasiasa hawa wanazidi kupaza sauti yao. Suala la wahamiaji ni mojawapo tu ya mambo yanayochagiza siasa zao za kizalendo. Na japo sera zao zinatofautiana taifa moja kwa jingine, mshipa unaowaunganisha ni mmoja: chuki dhidi ya uhamiaji, kwenda kinyume na mifumo iliyopo na mwelekeo wa bara Ulaya. Mataifa kadhaa ya Ulaya yanajiandaa kwa uchaguzi mwaka huu: Ujerumani, Uholanzi na hasa Ufaransa, ambako wanasiasa wa mrengo huu wanatarajia kuongezeka kwa wafuasi. Marine Le Pen ni mmoja wa wagombeaji wakuu wa kiti cha urais.
Je pense que c'est l'année du patriotisme.
Huu ndio mwaka wa mzalendo, wakati wa mataifa na watu wake kuchukua nafasi yao. Hebu tizama Trump na Brexit.
Et ceci,
La fin de l'Union européenne aussi, vous croyez?
Mwelekeo basi ni upi kwa Ulaya?
mais écoutez, encore une fois, soit elle change radicalement, profondément, et elle abandonne son caractère autoritaire, soit elle mourra.
Italazimika kubadilika, kuachana na uongozi wake wa kimabavu, la sivyo bara hili litaangamia.
Kwa baadhi, wanasiasa hawa ni ishara ya mabadiliko na matumaini, lakini kwa wengine ni tishio kubwa.
That blame game, that everything which is good is national, everything which is bad is European.
Madai haya kwamba chochote kizuri ni kutokana na utaifa na vyote vibaya ni kutokana na jumuiya ya Ulaya yakiendelea yatachangia uwezekano wa kusambaratika zaidi.
If that would continue as today, the risk fall apart is a real risk, yes.
Lakini tabiri kwa hiari yako. Nchini Italia kama kwingineko, kura za maoni haziaminiki na wapiga kura Ulaya wanaonekana wenye hamaki. Esther Kahumbi, BBC.
Kuliangalia kwa undani swala hili inaungana na Mohamed Saleh, mwandishi na mchambuzi akiwa mjini Paris, Ufaransa. Karibu sana Mohamed. Kwa sasa hivi kama ulivyosikia swala hili la umaarufu wanasiasa wanaoegemea siasa za mrengo wa kulia au kizalendo tuseme ni kubwa, hapo Ufaransa linajitokeza vipi?
Hapa Ufaransa pia swala la siasa hizi kali za mrengo wa kulia zimeanza kuchukua nguvu, na kama mwandishi alivyosema ni kwamba Bibi Marine Le Pen anaonekana kwamba ana ushawishi mkubwa hivi sasa, na dalili zote zinaonyesha kwamba huenda akaingia katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais wa Ufaransa ambao utafanyika mwaka huu.
Masuala yanayofanya wanasiasa hao kupata umaarufu ni pingamizi dhidi ya wahamiaji kama tunavyojua, pamoja na kutopenda kuwa katika jumuiya ya Ulaya. Unafikiri watafanikiwa kiasi gani? Na sio Ufaransa peke yake, Ujerumani pia na Uholanzi. Unadhani watafanikiwa vipi?
Kwa kweli matatizo hasa ni masuala ya ajira ambayo yamekuwa yanazikumba hizi nchi za Ulaya, na kwa hivyo siku zote unapokuwa na matatizo inabidi lazima kupatikana mbuzi wa kafara, na mbuzi wa kafara mara nyingi huwa ni kwa katika hali kama ambayo ya hapa Ulaya, Mbuzi wa kafara ni wageni wanaokuja kutoka nje au hata wale ambao wanaishi hapa lakini labda wana asili za kigeni. Kwa hivyo tatizo kubwa ni swala la ajira, alafu pia kwamba mifumo ambayo imekuwepo na mifumo ya kiuchumi ambayo imekuwa ikijaribiwa kufanywa mpaka hivi sasa inaonekana kwamba haikuweza kupata mafanikio. Na kwa namna hiyo, kwa mfano mtu kama Bibi Marine Le Pen anajaribu kuja na mapendekezo ambayo yanawavutia watu, lakini kwa hakika haijulikani kama ataweza kuyatekeleza.
Kwa hiyo tawala zilizopo kwa hizo nchi kama tulivyotaja Ujerumani na wewe hapo Ufaransa, unadhani zinakabiliana vipi na wimbi hilo, hasa hizo imani za sera zao?
Kwa kweli, kwa mfano hapa Ufaransa, hapa kipindi kilicho cha nyuma, mazungumzo mengi yalikuwa yanaelekea upande huo, kushambulia wageni, swala la Uislamu ambao Waislamu wenye siasa kali na kadhalika. Lakini utaona kwamba hivi karibuni kuna wanasiasa ambao wamekuja na kampeni mpya kabisa ambayo inakwenda tofauti na sera ambazo wanazitetea kina Bi Marine Le Pen. Na jana kwa mfano nimeona kwenye maoni inaonyesha kwamba hata kama Bi Marine Le Pen atakwenda kwenye duru ya pili ya uchaguzi, lakini ishara za kushinda hazipo, kwa sababu wanasema kutokana na hivi sasa kwamba huyu bwana Fillon ana matatizo ya kutokana na kwamba mke wake aliajiriwa na watoto wake wakati alipokuwa mbunge, imemfanya kwamba ule ushawishi wake umepungua. Kwa hivyo imesababisha pia kwamba Bibi Marine Le Pen ameweza kwenda juu, kwa sababu baadhi ya voti ambazo labda bwana Fillon angeweza kuzichukua sasa hivi inaonekana kwamba zimechukuliwa na Bi Le Pen.
Shukran. Shukran sana. Huyo ni mwandishi wa habari Mohamed Saleh akiwa nchini Ufaransa. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amekasirishwa sana na uamuzi wa mahakama ya rufaa kwa kukataa kuirejesha amri yake ya kuzuia kwa muda watu kutoka mataifa 7 yenye Waislamu wengi. Amesema usalama wa taifa umo hatarini na atapambana kisheria. Wanasiasa wanaoegemea siasa kali za kizalendo za mrengo wa kulia wanaendelea kupata umaarufu barani Ulaya, hususan katika nchi za Ufaransa, Ujerumani na Uholanzi. Asilimia zaidi ya 40 ya wanawake nchini Nigeria ni wajasiriamali. Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya Bill, Hillary na Chelsea Clinton, rais wa zamani wa Marekani. Hiyo inaifanya Nigeria kuwa nchi yenye idadi kubwa ya wanawake wanaojishughulisha na biashara duniani. Hata hivyo, hawapati msaada wa kutosha, kama upo ni mdogo, wa kuanzisha au kukuza biashara kutoka benki au taasisi nyingine za kifedha. Wengi wanapewa na familia zao au marafiki. BBC imetembelea wafanyabiashara wanawake wanaofanya biashara ya chakula kupata uzoefu wao, kama Zawadi Machibya anavyosimulia.
Mai gbóná. Màmá elelo.
Huyu ni Aminati. Kila asubuhi anaita kuwavutia wateja wake. Aminati anauza moimoi, uji mzito wa maharage uliotokana na mchanganyiko wa kunde na pilipili, mayai, nyama au samaki na kupikwa kwa mvuke wa majani ya mgomba. Chakula hiki kilichojaa protini ni maarufu sana Nigeria. Ni mkate na siagi kwa wanawake wengi hapa.
A máa ń tà dáadáa, ìgbà míì a lè ta
Mauzo ni mazuri. Kuna baadhi ya siku tunauza sahani 60 hadi 80 kwa asubuhi moja.
ní ojúmọ́ lọ́wọ́ àárọ̀ báyìí.
Kama kuna muda wa kutosha na watu wengi wanapita, tunauza hadi jioni.
So táyé bá wà ńgbà míì, térò bá ń lọ tó ń bọ̀, à ń dáná rọ̀lẹ́ ńgbà míì.
Sahani moja inauzwa kwa senti 30 katika soko lenye shughuli nyingi mjini Lagos. Aminati alianza na wenzake zaidi ya miaka 12 iliyopita. Alikuwa wa kwanza kuanza biashara hii hapa, Lakini tangu wakati huo anakabiliana na ushindani mkali kutoka kwa wenzake. Ndoto yake ni kukuza biashara yake ifikie kiwango cha huduma ya kusambazia soko kama hii hapa. Ayo Megbope alianza biashara yake miaka 9 iliyopita kwa kuuza moimoi kwa familia na marafiki na pia kwa wateja mbele ya malango ya shule.
Nilianza kidogo kidogo tu kwenda kwenye geti ile na jokofu langu mkononi nikipiga kelele, moi moi ya kununua, nunua moi moi, ukionja maisha yako yatabadilika. Watu walikuwa wakinishangaa kweli, wengi wakidadisi, wengine walinionea huruma, lakini mimi nilijua kuwa sina budi kuchuuza, hivyo sikuona jipya kwenye kushangaa kwao.
Ameajiri watu 12 na anapata faida ya dola 250,000 kwa mwaka. Na watu walizidi kuongezeka. Leo anauza zaidi ya sahani 400 kwenye mkahawa wake, mara 10 zaidi ya faida anayopata Aminati kwenye mauzo yake. Kama Ayo, inakuwa vigumu kwa wanawake wengi Nigeria kupata mikopo, japokuwa nchi ina wanawake wengi wanaofanya biashara duniani.
It's difficult for women in Nigeria to access funds from banks.
Ni vigumu kwa wanawake Nigeria kupata fedha benki kwa sababu mbili. Kwanza, wengi wao hawako kwenye mfumo rasmi na watu wa mikopo wanataka kuhakikishiwa fedha zao zitarejeshwa. Pili, mahitaji ya benki ni uhakika wa dhamana. Wanawake wengi wanafanya biashara bila dhamana ya fedha zao.
Ayo amefanikiwa kujenga uhusiano na wateja wake ambao baadaye anawaelekeza kwa wenzake, na ana hamu ya kukutana na Aminati amsaidie mbinu kadhaa. Biashara ile ile, matokeo tofauti, lakini zinakutana pamoja kiaina. Bado juhudi zinahitajika kupunguza tofauti za wauza moimoi, Amina na Ayo, na kuliwezesha jeshi kubwa la wanawake wajasiriamali Afrika. Zawadi Machibya, BBC.
Sekta ya ufugaji mbuzi nchini Zambia inashuhudia biashara iliyoshamiri. Serikali ya Saudi Arabia hivi majuzi imeitaka serikali ya Zambia kushirikiana na wakulima katika kuwawezesha kusafirisha mbuzi milioni 1 kila mwaka hadi Saudi Arabia. Ingawa mahitaji, soko kubwa na fedha nyingi huenda akaonekana ni mambo ya kuvutia, idadi ya mbuzi nchini Zambia ni wanyama milioni 4 tu na idadi yao haikidhi hata mahitaji ya soko la nyumbani. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Simataa Simataa alikuwa mfanyikazi wa benki, lakini sasa ni mkulima anayetafuta fedha kufuatia mahitaji ya mbuzi kuzidi nchini Zambia. Nyama ya mbuzi huliwa sana nchini na ufugaji wa wanyama hawa huleta faida kubwa. Lakini habari kwamba Saudi Arabia sasa pia imo katika foleni kuwapata mbuzi kutoka Zambia ni kama muziki mtamu katika masikio ya Simataa.
What it implies is that
Haya yanamaanisha kwa idadi yoyote ya mbuzi mtu anaweza kufuga, basi soko lipo. Hata mahitaji ya soko la nyumbani hayajatimizwa, na hata katika nchi jirani kama Kongo ambazo hununua mbuzi kutoka kwetu.
Hili ndiyo soko kubwa kabisa la mifugo katika mji mkuu wa Lusaka. Nyama ya mbuzi ni maarufu sana, na muda mfupi baada ya kufikishwa hapa, kila mnyama huwa ameuzwa. Kwa jumla, mbuzi wa Zambia hununuliwa kwa dola 30 katika soko la nyumbani. Hata hivyo, kuna wasiwasi kwamba baadaye bei huenda ikazidi sana kiasi cha wenyeji kushindwa na gharama za juu, huku soko la ng'ambo likivutia zaidi.
Saudi Arabia is offering 200.
Saudi Arabia inanunua kwa dola 200 hadi 250 kwa mbuzi. Kwa hiyo bei ya mbuzi katika soko la nyumbani huenda ikazidi na watu wengi wakataka kuuza ng'ambo, na huenda tukawa na upungufu katika soko la Zambia.
Ingawa ongezeko la bei linaitia serikali wasiwasi, hata hivyo inatambua nafasi hii nzuri ya kuuza ng'ambo.
So of course there will be competition in the price.
Kwa hiyo kutakuwa na ushindani katika bei.
Maybe the price in Saudi Arabia is higher.
Pengine bei ya Saudi Arabia itakuwa juu zaidi.
Also in Zambia, the farmers also want to have the price.
Itatubidi tushauriane na vyama hivi vilivyoanzishwa ili kuona utaratibu huu unatekelezwa vizuri.
So we'll have to sit down and with these associations that have been put in place to see to it that it works out very well.
Tukirudi katika shamba la Simataa, uwezekano wa kupata fedha zaidi kwa kusafirisha mbuzi ni jambo la kusisimua. Lakini kwa baadhi ya raia wa Zambia, pengine nyama ya mbuzi wanayoipenda sana huenda ikatoweka mezani. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo.
Mwanariadha wa Afrika Kusini Caster Semenya huenda akakabidhiwa medali ya dhahabu ya mbio za Olimpiki mita 800 za mwaka 2012. Hayo ni kufuatia mwanariadha wa Urusi Maria Savinova leo kuvuliwa medali ya dhahabu aliyoipata katika mbio hizo za mjini London kutokana na kutumia dawa za kuongezea nguvu michezoni. Hatua hiyo imechukuliwa na mahakama ya kimataifa ya michezo CAS. Savinova pia amepigwa marufuku asishiriki katika riadha kwa kipindi cha miaka 4. Ikiwa kamati ya kimataifa ya Olimpiki itaamua kuzitoa upya medali za fainali hiyo mwaka 2012, Semenya ataongezea mkobani medali hiyo ya dhahabu. Tayari ana medali aliyoipata mwaka jana katika mbio hizo mjini Rio de Janeiro, Brazil. Mshindi wa medali ya shaba katika mbio hizo za mwaka 2012, Ekaterina Poistogova, pia kutoka Urusi, kwa hivi sasa pia anachunguzwa ikiwa alitumia dawa hizo. Ikiwa naye pia atapokonywa medali hiyo, Pamela Jelimo kutoka Kenya atanufaika kwa kupata medali ya fedha, naye Alysia Montano wa Marekani atapata shaba. Ligi kuu ya England inaendelea mwishoni mwa wiki. Mechi kubwa itakuwa ile kati ya Liverpool na Tottenham, huku Liverpool wakijaribu sana kurekebisha hali ya kutetereka iliyowakuta baada ya kuwa na mwanzo mzuri. Mlinzi wao Joel Matip amekuwa akizungumzia namna alivyosikitika kwa kukosa mechi za Liverpool kwa sababu ilibidi asubiri kuruhusiwa na FIFA kuchezea club baada ya kukataa kujiunga na timu yake ya taifa Cameroon kwenye kombe la mataifa ya Afrika.
Really frustrating and disappointing because I don't really understand it at the moment.
Imekuwa inanisikitisha sana na kukatisha tamaa. Mpaka sasa sielewi nini kilichofanyika.
I don't understand it, what really happened, or I couldn't understand it.
Nilishindwa kuelewa kabisa, lakini ni matumaini yangu kwamba matatizo sasa yamekwisha.
But I hope it's now it's solved, and now I hope I can help my teammates and the club to get back to where he normally stands.
Pia natumai nitaweza kuwasaidia wachezaji wenzangu na klabu kupanda tena na kurejea kwenye nafasi yake tuliyozoea.
Liverpool wanafahamu matumaini walionayo sasa ni kutafuta kumaliza miongoni mwa nne bora ili kupata nafasi ya kushiriki michuano ya ubingwa wa Ulaya msimu ujao. Na ili kuimarisha nafasi hiyo lazima waifunge Tottenham hapo kesho. Arsenal watawakaribisha Hull na Manchester United inawapokea Watford, na mechi zingine ni kama hapo unavyoziona. Jumapili Chelsea watafanya kila jitihada kubakia kileleni na kuongeza mwanya wanapokwenda ugenini kuchuana na Burnley. Nao mabingwa watetezi Leicester City, ambao safari hii wanapigana kuepuka kushushwa daraja, wanakwenda kukutana na Swansea. Bingwa mara 14 wa mashindano makubwa ya golf Tiger Woods ametangaza kujiondoa kwa mashindano ya wiki ijayo ya Genesis Open na yale ya Honda Classic yatakayoanza tarehe 23 mwezi huu wa pili. Woods amechukua hatua hiyo kutokana na maumivu ya mgongo. Marekani huyo mwenye umri wa miaka 41 mapema mwezi huu aliacha kuanza kucheza katika mashindano ya Dubai. Alilazimika baadaye kujiondoa baada ya maumivu kuzidi. Bingwa huyo wa zamani alikuwa ndio tu amerudi katika mashindano baada ya mara mbili kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Mashindano makubwa ya kwanza yale ya Masters yatafanyika kati ya tarehe 6 na 9 Aprili. Woods ameelezea kwamba ameshauriwa na madaktari kupumzika kwa muda wa wiki mbili. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tuliuliza wanawake wajasiriamali wasaidiwe vipi? Tunaanza naye Juma Galabwe. Huyo anasema wasaidiwe kwa kupewa mitaji au mikopo isiyokuwa na riba kubwa. Mbaga Karimu anasema wamewezeshwa vya kutosha na wana mitaji mikubwa sana mpaka sisi wanaume tunaonea wivu wa maendeleo walionayo. Mwanamke apewe nafasi ili aijenge familia na taifa kwa ujumla. Na Eric Victus Masawe yeye anashauri ni vyema wakajiunga na kikundi ambacho kitawapatia mwongozo ambao utapeleka ombi serikalini ili liwekwe kwenye mkataba na kupewa mkopo kwa njia sahihi. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye ni moja ya tamasha linalopendwa sana New Zealand, huku mashindano ya dunia ya kunyoa kondoo manyoya yakifanyika duniani kote, kila mmoja akishindana kupata taji. Wamekuwa wakishindana hao kwa vigezo kama sita, ikiwemo kunyoa kwa kutumia mikasi, wengine kutumia mashine na namna ya kukusanya na kuhifadhi ile sufi. Tamasha hilo liloanza mwaka 77 humpima mshindi kwa kasi ya kunyoa na hali anakuwa nayo kondoo baada ya tukio, manake bila shaka anakuwa taabani bin taabani. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono na wikendi njema.